Na mtazamaji, na baada ya taarifa hizo ambazo tumeweza kuzipata, ambao ndio vidokezo vyetu ndani ya Sema na Citizen, kwa hivi sasa nachukua fursa hii kuweza kuwakaribisha ama kuweza kufahamisha kwamba tunataka tuzungumzie mada ambayo ni muhimu sana kuhusiana na maneno ambayo yamekuwa yakiendelea, watu wakijibizana, kuanzia wananchi, kuanzia wale viongozi. Yani kwa ufupi, kuna maneno mengi tu sana ambayo yanaendelea hivi sasa katika nchi yetu ya Kenya. Omulo Junior kwa karibu na mimi, mchanganuzi masuala ya kisiasa, kando yake Pauline Mwaniki ambaye ni wakili, alafu na Peter Mushiru ambao wako tayari kuweza kuchangia. Labda pengine nitaanza na nipe nafasi nianze na Pauline kwanza kwa sababu ya usawa wa kijinsia. Naam. Pauline, umeweza kuyasikia mambo mengi yanaendelea kuzungumzwa hivi sasa. Katika kila mikutano ya kisiasa watu wanarushiana vijembe, na kama mwanasheria, kama Mkenya, hii hali ambayo inaendelea inakuridhisha? Inakufurahisha?
Kwanza ningependa niseme katika nchi yetu ya Kenya tuko na uhuru wa kuzungumza na uhuru ya kusema yale ambayo uko nao. Lakini hata kama kuna huyo uhuru wa kuongea, pia ni vizuri tunaangalia hayo mambo ambayo tunaongea kama sisi ni wananchi ama sisi ni wanasiasa. Mambo ambayo tunaongea ni mambo yataleta amani ama ni mambo ambayo yataleta vurugu. Ni mambo ambayo yataleta watu kujumuika pamoja ama ni mambo ambayo yataleta utawanisho. Kwa hivyo ni vizuri tunaangalia wakati kuna hayo majibizano. Tunaangalia ya kwanza si mambo ambayo yataleta utatanishi, si mambo ambayo yataleta vita, si mambo ambayo yatafanya wananchi waone kweli hawa ambao ni viongozi wakiongea hivi, na je sisi wananchi tutaongeaje?
Na kuna wale ambao watasema kwamba kwa sababu tuna uhuru wa kujieleza, acha niongee. Tuambie nini Pauline? Kwa sababu anasema kwamba kwa sababu una uhuru wa kujieleza, ikiwa amezungumza kwa kambi yetu, tutamjibu tu katika kambi ya pili.
La. Ndio. Ndio kuna uhuru wa kujieleza, lakini hata kama uko na uhuru hufai ufinyilie haki za huyu mwingine ama ufanye jambo ambalo litafanya kukuwe na utatanishi katika nchi yetu. Unajua hata ndio vita ianze, inaanzanga kitu kidogo. Mwanasiasa fulani alisimama akasema hivi, nao watu wanaanza kusema kuleta ukabila. Mtu wetu ameanza kuingiliwa, hamwezi ingilia mtu wetu, basi na sisi tunainuka sababu sasa inabadilika. Ilikuwa ni jambo ambalo ni kidogo, lakini inakuja inageuza, inaanza kuwa sasa ni siasa ambayo ni siasa ya ukabila ama ni siasa wa kikundi fulani kimetengwa ama kikundi fulani kimeonewa. Sasa unaona kutoka hapo hayo kujibizana hivyo, tunapata ya kwamba ugomvi unaingia ama tunapata ya kwamba kuna utatanishi.
Naam.
Na pia kama viongozi ni muhimu watu wanaangalia vile ambavyo wanaongea, sababu viongozi wetu wanafaa watuonyeshe kulingana na mfano, sababu sisi kama wananchi tunawaangalia, na sisi kama wananchi tuliwadhamini na kuwapea hizo vyeo ambavyo wako nazo. Kwa hivyo wanafaa pia wakipata na hizo vyeo wanafanya mambo kulingana na venye inastahili, na pia unaongea kulingana na vile ambavyo inastahili, bila kutumia matusi, bila kutumia chuki, bila kutumia ukabila.
Naam. Naam. Naam, kwamba unaweza kupitisha ujumbe wako anavyosema Pauline, una uhuru wa kujibu mtu lakini angalia maneno unayotumia. Una uhuru pia wa kuweza kumshutumu mtu, angalia maneno unaweza kutumia. Nikija kwako Omulo Junior, tumeona najua nyinyi kama wanasiasa hapa ndio mnapenda kwa sababu naona kwamba hii ndio kigonga tugonge, kwani iko nini? Lakini anavyokuambia Pauline, unaweza kugonga lakini tumia, chagua maneno. Tumeona kwamba hivi sasa upande wa aliyekuwa naibu wa rais amekuwa akiyasema anayoyasema. Tumeona juzi na jana naye rais anajibu anayoyajibu. Maelewa kwa jumbe za moja kwa moja ama zingine sio kwa moja kwa moja. Na pia kuna kauli zilitolewa na aliyekuwa rais pia Uhuru Muigai Kenyatta. Pia tumeona kwa pia zinazungumziwa. Ni uhuru uliopo kuweza kujibu, lakini kwa kasi iliyokuwepo kwa wiki moja mbili, kimtazamo wako unasemaje?
Rashid, kabla ni kujibu, niruhusu nisalimia Wakenya kuambia kwamba mwaka mpya, Happy New Year, haswa watu wa Ruaraka na Wakenya wote. Unajua hii ndio mara yangu ya kwanza kuja hapa mwaka huu. Ni mwaka ambayo tuna matarajio mengi sana ya kiuchumi na kuweza serikali kuweza kutekeleza matakwa ya Wakenya ama yale ambao waliahidi Wakenya. Nikikuja kwa hoja, unajua ile kitu matamshi ambayo inatolewa na wanasiasa ama ile inatoka kwa kinywani mwao inatakana ilete Uhusiano bora ama kuunganisha Wakenya. Lakini unajua vile former president ama Riggy G anaongea, unajua kama mwanasiasa ama mdadisi wa mwanasiasa, mimi naona kwamba Riggy G bado anaomboleza. Unajua wakati mtu amekasirika ama wakati mtu alitolewa mahali, bado ako na nafasi ya kuomboleza. Na kwa hiyo kuomboleza lazima atatoa matamshi ambayo itapotosha wananchi. Kwa hivyo unajua ukisema kwamba ulikuwa naandikiwa kitu kusema ama watu walikuwa nafanya kitu fulani, unajua Wakenya wanaanza kuamini kwamba rais mwenyewe anaongoza kuonyesha kwamba kuna vitu ambaye anaandikia wanasiasa kusema.
Lakini kwa ufupi ni kwamba
Wanasiasa hawezi fikiria kivyao zile vitu ambayo inatakana waseme. Na ukiangalia pande hii nyingine, Rais William Ruto pia anajibu ama anajaribu kueleza Wakenya kwamba unajua rais amekuwa na mipango ya kuunganisha Wakenya. Na hiyo kuunganisha Wakenya, kuna wale ambao bado hawajaamini kwamba Wakenya wanaweza kuja pamoja. Kwa hivyo wakati wanaongea pande ile ingine, ni jukumu la rais, kwa sababu yeye ndiye ako na jukumu, yeye ndiye alibeba Biblia kuhakikisha kwamba atalinda na kuunganisha na kuleta Wakenya pamoja. Kwa hivyo wakati anajibu hayo matamshi ambayo inatolewa pande ile ingine, pia kwa pande ingine inatoa uhusiano bora kuonyesha Wakenya kwamba mimi bado niko kwa ile barabara ya kuunganisha Wakenya. Lakini pande ile ingine pia mimi sioni haja ya kujibu maneno kama hayo.
kwa hiyo Omolo, kama nimeweza kuelewa, nitakupa nafasi uje kueleza.
Na pia
Kama nimeweza kuelewa ni kwamba anachokifanya aliyekuwa naibu wa rais si sawa, lakini anachokifanya rais ya madarakani ni sawa, kimtazamo wako.
sijasema hivyo. Unajua mimi nimesema kwamba unajua lazima wakati unaongea ama uko na huru ya kuongea, pia lazima ujue kwamba yale maneno ambayo unaongea inaweza leta Wakenya pamoja ama inaweza tenganisha Wakenya.
Naam. Naam. Naam.
Na hiyo ndio kitu muhimu, kwa sababu ile pande ile ingine ni ile makasiriko ama vile wanaona kwamba tayari mtu yetu alitolewa. Kwa hivyo yeye ana haja ya kuongea kitu ambayo italeta Wakenya pamoja, lakini bado ataongea kitu ambayo itafanya Wakenya waamini kwamba kitu fulani ilifanyika ama kitu fulani ilifanyika katika hiyo muungano wa Kenya Kwanza.
Na mtakuja kuzungumza kwa kirefu sana. Shukran sana Omulo John anapozungumza, anasema kwamba kwa upande ule wa pili atarajii kitu kizuri kuzungumzwa, maana yake mtu yote anapoondoka katika sehemu alikuwa anaipenda ni kama vile ukose binti, ni wachache wanamsifia, wengi humkashifu, ndio wanaotumia Omulo Junior. Kwako wewe ndugu yangu kama Peter Mushiru, kwa wanaweza kuzungumziwa, kila pande unasema uko sawa.
Asante sana Rashid na Happy New Year. Tujaonana hii mwaka.
Naam.
Mimi nafurahia sana na ninaona vile nchi inaenda. Nikiangalia kwa sababu iko ni vile ndugu yangu anapita mbali sana. Angeenda direct kama mimi naendaga direct kwa sababu sisi tukiwa ground hakuna kitu hatujaona. Number one, mimi nitasema mambo yote ambayo inafanyika na ile yote inaharibika kwa ground, inaharibiwa na serikali yenye iko. Kwa sababu serikali iko inatoa wengine makosa na wakitolewa makosa ni shida. Ile kitu inafanya watu hata wakasirike sana na wamekasirika sana. Kwa sababu ukiangalia kama juzi Minister Murkomen anasema wale watu wote wanatuchora sisi tutawashika. Wengine watasema wataua, lakini hawasemi wale watu wote wanashika watu, wanaficha watu, hawaongelelei kitu kama hiyo. Kwa hivyo ile watu wanaharibu sana ni hii serikali iko. Wakati Gachagua mwenye unasema anafanya campaign mahali, mbona president anaenda Western kufanya campaign? Kwa sababu ni campaign alikuwa anaenda kufanya. Si jana alikuwa huko, juzi alikuwa huko. Mbona yeye akisimama?
Anazindua miradi ya kitu.
Hakuna miradi, miradi sio Gachagua. Kwa sababu yeye akisimama aseme yule jamaa ya mitego, yule jamaa tumemtoa, yule mimi nitakuwa mpaka kwa kiti 2027. Kwa hivyo serikali ndio imeongoza siasa. Sio hawa wako nje, kuna watu wako kasi na kuna watu wa idorasi. Kama sisi hatuko kasi, tunaweza fanya kitu yote huko nje na tujitayarishe kama ni 2027. Lakini serikali iko ndani na inatayarisha watu 2027 wataingia. Kwa hivyo wao ndio wameharibu.
Nitakuuliza swali moja Peter, nataka uniambie kisa, maanake naona kwamba tunaweza kupata kujua chanzo kimetokea wapi. Unavyozungumza hivi na miaka miwili iliyopita, mtazamo ulikuwa tofauti. Je, tofauti inakuja kwa sababu kuna wale watu ambao walikuwa ni wafuasi wa naibu wa rais aliyekuwa madarakani wakati ambao aliondolewa, ambao hawajaridhika, ama tofauti zinakuja kwa sababu kweli serikali ina shida?
Ile tuambiane ukweli tu kwamba sasa hivi ni kwamba hatuna budi kupambana na pande mbili, ama ni ukweli kwamba anaozungumzwa anatoka moyoni mwa viongozi?
Okay, mimi naongea kutoka kwangu. Niseme kitu ya kwanza. Serikali imekaa 2 years kuanzia wakati tuliwachagua. Ile mambo yote walituambia mpaka saa hii wanaendelea kutuelezea. Huwezi chaguliwa ukiwa kiongozi wakati unafanya siasa useme nitajenga barabara. Wakati umechaguliwa bado ukuje utuambie nimetega pesa ya hiyo barabara, bado hakuna kitu umefanya kwa hiyo miaka miwili. Kwa hivyo shida sio hao ati ni huyu na huyu na huyu, ati mirengo ya huyu na huyu. Kama mimi hata sifuatagi mtu, mimi nafuata mimi mwenyewe, hata mimi nifuatwe. Hii mambo ya mtu ametolewa mahali anataka kufuatwa, hiyo mimi siko hapo. Kitu yenye tuko naye kwa ground, kwa sababu ni ground inasema ni ile mambo yote tumeabiriwa, hakuna. Saa hii serikali. Mimi si niko nje, mimi ni mwanasiasa. Naweza fanya kwa sababu siko kazi. Wale wako kazi wameanza siasa, wameanza huko Western. Serikali imeanza siasa, inatoka huko ikikuja. Wameonyesha watu namna gani miradi haifunguliwi na siasa, na miradi haifunguliwi Kenya na kusema mtu fulani ni mbaya. Huwezi simama ukiwa president, former president Uhuru Kenyatta, yeye amesema vile amesema ni kutoka kwa moyo wake, anasema yeye anaona watu wanafinyiliwa, piganieni haki zenu. President anasimama anamkasifu, haistahili. Justin Muturi,
Haistahili kwa vipi? Labda pengine maanake wakili amesema kila Mkenya ana uhuru wa kujieleza.
president anasema
Kwa hiyo unasema kwa rais aliyekuwa madarakani kusema ni sawa, lakini kwa rais aliyeopo kuweza kuyazungumzia aliyotamkwa si sawa.
yes, kwa sababu kuna ile vitu wanatuficha. Mimi nataka niseme hivi, ukifanyia mtu mabaya aamuke yeye ajiulizie. Unastahili kugongwa kama umekaa chini. Juzi Minister Muturi amesema mtoto yake vile amesema, na akasema na hii serikali hata hakuitwa kwa mkutano ya CS, ameambiwa aenda ujiusuru kwa sababu anaambia Wakenya ukweli. Mtu yote anaongea ukweli kwa hii serikali. Ukierefuka kwa serikali ya Ruto lazima uende nje.
Na kabla tuende mapumziko, taarifa za kwamba hakuitwa na ni baraza la mawaziri na kuna vikao vya baraza la mawaziri, unadhani kwamba aweza kuwa kushirikishwa kweli baraza la mawaziri?
Unajua mimi nafuata vile yeye anasema. Yeye ndiye anasema hakuitwa.
Ushiru, asante sana kwa hilo. Nataka tuzungumze kwa kirefu sana tukiwa na Pauline Mwaniki na Omolo Junior. Anasema anamfuata anavyosema, lakini je, ukweli nao uko wapi? Tutakuwa tuzungumza kwa kirefu zaidi. Nataka tuangalie kuhusiana na kwamba haya mazungumzo haya ni vitu gani ambavyo Wakenya wasingependa kuvisikia kutoka kwa viongozi wao, haijalishi yuko madarakani ama yuko madarakani, na vitu gani ambavyo Wakenya wasingependa kuviona kutoka kwa viongozi wao, haijalishi mtu ako madarakani ama yuko madarakani. Mengi baada ya muda usio mrefu.